Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu ziende kwa Mtume Muhammadin sallallahu taala alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, kama ilivyo ada yetu kufundishana na kudarasishana katika mambo mbalimbali, siku ya leo nataka nikuletee hiki kitu ambacho kimekuwa ni chanzo cha matatizo makubwa sana katika familia, kitu ambacho kimesababisha mipasuko, kitu ambacho kimesababisha watu kufarakana, familia kugombana, familia nyingine mpaka kuumizana kwa sababu ya jambo hili. Uchawi siku hizi umetaradadi sana katika mitaa yetu, katika familia yetu. Katika kila mtaa haukosi mchawi, haukosi mwanga. Katika kila familia haukosi mtu mshirikina anayependa mambo ya kishirikina na kuendaenda kwa waganga. Ni muhimu sana kuishi kwa tahadhari. Ni muhimu sana kuishi kwa kumwomba Mungu katika kila leo atulinde mimi na wewe kutokana na shari mbalimbali za hawa wanga na wachawi, shari mbalimbali za hawa wote wanaotutakia mabaya. Siku hizi kuna staili mpya ya uchawi ambayo watu bado hawajaivumbua, hawajaigundua na hawajaifuatilia kuweza kuipatia ufumbuzi. Staili hiyo ya uchawi ni kwamba unaweza wewe ukawa umelala, alafu usingizini ikakujia ndoto, akakujia mtu ndani ya ile ndoto ambaye unamjua na unamfahamu, na kwa mambo atakayokuwa akiyafanya humo usingizini ikakupelekea wewe kuamini kwamba mtu huyu ni mchawi. Nadhani hata wewe mtazamaji, hii hali ishawahi kukutokea mara kadhaa. Unapoamka asubuhi unapata mshtuko sana, kwa nini namuota fulani na kwa nini namuota akiwa ananifanyia mambo yanayofanana na mambo ya kichawi? Na pengine baada ya ndoto hizo kuwa zinajirudia rudia, ukasema hebu ngoja nihangaike, niende maeneo mbalimbali, hebu ngoja niende kwa wataalamu wa ndoto waniangalizie kwa nini namuota fulani. Je, kweli ni yeye ama si yeye? Na unaenda kule, unapokwenda unaambiwa ni yeye, ni yeye ndio anayekufanyia huu uchawi, kama ni mama yako mzazi, kama ni baba yako mzazi, kama ni kaka yako, dada yako, ndugu yako. Wengine wanaona mpaka watoto wao waliowazaa, wengine wanaona mpaka waume zao na wake zao wa ndoa za halali kabisa, au waume zao na wake zao ambao walishawahi kuwa nao katika mahusiano huko nyuma. Inathibitika huko kwa huyo mganga ama mtaalamu mwenyewe kama mnavyoita kwamba anayekuroga wewe ni fulani, kweli ni yeye. Kitu hiki baadhi ya watu wamekuwa wakikipokea kwa namna tofauti. Wengine wamekipokea vibaya, wengine wanasema hapana, haiwezekani, mimi nitaenda nitamdhuru kama hivi ambavyo mimi ninadhurika na haya maradhi na haya matatizo, na yeye sitomwacha salama, lazima na yeye nimfanyie kitu. Ndio hayo tunayoona mwisho wake katika vyombo vya habari, mtu anaenda anampiga mama yake panga, anampiga ndugu yake panga, mtu anafanya vitu vya ajabu kwa kuamini kwamba yule ndiyo anayeniroga. Kwa nini? Kwa sababu nimekuwa nikimuota ndotoni mara kadhaa, na hata nilipoenda kuangaliziwa kwa wataalamu ikaonekana ni yeye ndiyo anayeniroga. Nikwambie, nikufungulie kodi hii, nikufundishe, sio mara zote unayemuota ndotoni anakujia kukufanyia uchawi na ubaya ikawa ni yeye ndiye anayekuroga. Kwa nini nasema haya? Wachawi wenyewe nao sasa hivi wamejiongeza, wana mbinu mpya, wana mbinu mbalimbali za kutekeleza mambo yao. Mchawi anaweza akaona, kwa mfano, wewe una maelewano mazuri na familia yako, mfano wewe una maelewano mazuri na wanao au na wazazi wako, na Mwenyezi Mungu amekuruzuku, amekupa riziki, wewe ndio unaitunza familia, wewe ndio unaitunza mzazi wako. Wachawi wakaona hapana, huyu mzee anaringa kwa sababu ya huyu mwanaye, huyu mwanaye ana vihela hela, ana senti senti, anaringa, anatamba, ana uhakika wa kula, ndio maana anakuwa hivi. Sasa nini tufanye? Tumroge huyu mwanaye. Lakini tukimroga huyu mwanaye anayejiringia naye, mama mtu lazima atamhangaikia mwanawe, tunaweza tukawa tumefanya kazi ya bure. Tufanye nini? Tumroge huyu mwanaye kwa kutumia kivuli cha mama yake. Sikiliza hii, anarogwa mtoto wako au mumeo au mkeo au kwa kutumia kivuli cha kwako wewe. Na ndio maana sasa unapolala Unapoona mtu anakuja kukufanyia uchawi, inakuja taswira ya yule mtu ambaye wewe unamfahamu, taswira ya yule mwenye kile kivuli ambacho kinatumika kwa wakati huo. Moja kwa moja, kwa akili ya haraka haraka, utaamini kwamba huyu ni fulani ndiyo anayeniroga, wakati si yeye, bali nyuma yake kuna mtu ama kuna watu wanaotumia vibaya kivuli cha huyo mtu kwa ajili tu ya kukufarakanisha. Na wanapofanya hivyo, wanalenga mambo zaidi ya moja. Kwanza, kukudhuru wewe kichawi ili uanguke. Pili, kukufarakanisha wewe na yule mtu, kukufarakanisha wewe na yule mtu, kwa sababu wewe utaamini kwamba anayeniroga ni fulani. Of course hautampenda, of course hautamweka tena karibu. Hata kama ulikuwa ukimsaidia, utaacha kumsaidia kwa sababu imani yako itakwambia fulani ndiye adui yangu. Kwa hiyo moja kwa moja automatically mtakuwa mmeshafarakanishwa wewe na yule. Kwa hiyo utahangaika wewe kivyako vyako, hata kama yule mtu pengine anaweza akawa anajua njia za namna ya kukukwamua na kukusaidia, atashindwa kukufikia kwa sababu moja kwa moja hata akija kwako wewe utaamini kwamba yeye ndiye adui. Wakati mwingine yule mtu anakuwa hata hajui maskini ya Mungu kinachoendelea, hana hili wala hana lile, hata haelewi maskini kinachoendelea ni nini, bali ni kivuli chake tu ndicho ambacho kinakuwa kinatumika na watu wabaya. Sasa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, utajuaje wewe unayemuota huyo mtu ndotoni? Utawezaje sasa kufahamu kwamba ndoto hii si yeye bali ni kivuli chake ndicho kinachotumika, na ndoto hii ni yeye kweli ndio anayeniroga? Of course wapo watu wanaroga kweli, hatukatai hilo lipo, na anakujia usingizini, anakufanyia huo uchawi na anakuwa ni yeye kweli, wala si kivuli chake, hatukatai hilo lipo na limethibiti. Lakini pia upande wa pili, wapo watu hawarogi, wanatumiwa kwa kivuli chao, hilo nalo pia lipo. Sasa wewe utajuaje kwamba hiki kinachotumika hapa si yeye bali ni kivuli chake, au hiki kilichopo hapa ni yeye mwenyewe bidhabti, kwamba ndiye anayekuja na kunifanyia huo uchawi? Kuwa nami katika vipindi hivi ili tuweze kufahamishana na kufundishana mambo mbalimbali kwa ajili ya faida yetu na faida ya jamii kwa ujumla. Wabillahi tawfiq, wassalamu